Nenda nyumbani usichelewe.
Baba, mbona wenzangu ana mama? Mamangu yuko wapi?
Nini?
Mamangu yuko wapi?
Mamako alitoka tu kidogo mara moja.
Akaenda wapi?
Alisafiri.
Alisafiri akaenda wapi?
Alisema anaenda kumuona mamake ambaye ni bibi yako wewe.
Mimi nataka niende kwa bibi.
Sasa kwa bibi ukafanyaje wakati sasa hivi shule?
Nataka nikamsalimie bibi. Si tumetoka shule.
Sasa mwanangu, sikia nikwambie kitu. Mamako mimi na yeye tuligombana. Akaondoka.
Ehe.
Akakuacha wewe.
Alafu nani aliokuwa mkorofi kati wewe na mama? Eh?
Hmm?
Nani aliokuwa mkorofi kati ya wewe na mama?
Mamako ndo alikuwa mkorofi kwa sababu yeye amenichokoza baada ya kuona kwamba sijui mimi tumegombana gombana tumelumbana akaamua kuondoka. Kwa hiyo mamako ni mkorofi. Tena mamako mkorofi vibaya mno.
Kati mama tena wewe mpole, mamangu mpole, afu nasema yeye mkorofi.
Mpole?
Ndio. Alafu kama sio mpole, nani alikwambia umruhusu aondoke?
Sasa si ndio maana akaondoka. Sasa kwanza sikiliza, hebu sikiliza, kaa vizuri hapa nikuelekeze kitu. Kaa vizuri. Nisikilize mwanangu, sawa? Unajua kwanza wewe ni mzuri mwanangu, mzuri. Sawa? Mama yako cha kwanza hakupendi.
Nani anipendi?
Mama yako hakupendi. Kama angekuwa anakupenda sasa hivi angekuwa hapa. Wewe
Wewe mwenyewe ndio unipendi kwa sababu wewe unafungaga mlango nikitoka shule.
Sasa tusifike huko, nisikilize basi. Wewe kama mama yako angekuwa wewe angalia wenzako kama unavyosema, wana mama zao na baba zao.
Ndio.
Sasa wewe mama yako huko aliko afikiri kama na mtoto? Si angekuwepo hapa sasa hivi angekuwa anakulea. Mimi nakupenda ndio maana niko na wewe hapa.
Sasa unaipenda wakati naacha mlango umefunga kabisa na kufuli, unajua kabisa mtoto kaenda shule atarudi. Au nadhani mtoto atakufa huko huko?
Sasa mwanangu usifikie huko. Mimi hapa siku yani huwa nafunga mara moja mara moja tu kwa sababu najua nawahi kurudi. Ile kitokea emergency nachelewa. Sasa tukiacha mlango wazi wezi wakiingia wakituibia. Maisha yetu kama unavyoyaona ya
Unafunga ndio unafunga, unaniambia hivi niweke, unaweka chini ufunguo chini ya naniliu chini ya dekio unaweka, alafu unaniambia.
Haya basi mwanangu, sawa. Mimi nitakuwa nafanya hivyo. Ila mama yako ndio kama nilivyokuelekeza. Alikuwa mkorofi akaondoka akakuacha. Kwa hiyo sasa hivi ndio tuko na mimi hapa. Mimi ndio baba yako naye kupenda. Tena mama yako siju, tena mama yako huenda labda ana mawazo mabaya, anaweza kufundisha tabia mbaya. Sasa hivi hapa mimi na wewe tuko hapa tunaishi kisela. Kwa hiyo wewe vumilia haya maisha tulionayo.
Muulize swali moja tu ndo nitalizika.
Swali gani? Niulize hata mimi babako niko hapa nitakujibu.
Mimi nataka nimuulize mama yeye mwenyewe.
Sawa. Mimi nitaenda kumuita mama, nitaenda kumfuata mamako.
Acha tukamfuate.
Sio twende tukamfuate, mimi nitamfuata kule mbali mwanangu, nisikilize basi, sawa?
Twende, nataka nikamuulize huko huko swali.
Binti yangu amekuwa na tatizo la kujikuna sehemu za siri.
Sehemu za siri? Yuko wapi?
Yuko ndani.
Sawa.
Nimemchunguza mwanao, nimebaini ana fangasi sehemu za siri.
Fangasi?
Ndiyo. Na ugonjwa huu unasababishwa na uchafu. Je, ni nani ambaye huwa anamsafisha mwanao?
Yule siku moja moja huwa namuogesha mwenyewe, lakini kuna sehemu zingine ambazo huwaga simsafishi.
Kwa umri huu haipaswi wewe kumsafisha. Na kuoga mwenyewe haipaswi pia, hawezi kujisafisha vizuri, anahitaji mama ili awe anamsafisha. Na pia kuna usafi wa nguo za ndani ambazo zinahitaji zifuliwe vizuri, zianikwe vizuri, zikauke. Maana akizivaa zikiwa na unyevunyevu zinamsababishia vile vile fungus. Sasa sijui jirani tufanyaje?
Sawa jirani, ninashukuru kwa hilo. Mungu